E bana, Kajala sasa hivi headline ambayo anashikilia ni kumfanya Harmonize kuweza kulamba dili nono. Harmonize ameweza kulamba dili nono kuanzia awe kwenye mahusiano na Kajala. Amekuwa kwenye mahusiano na bidada huyu hajamaliza hata miezi miwili, lakini ameweza kubahatika na ameweza kupata kulamba dili nono. Hapa tunazungumzia Sim Banking pamoja na CRDB Benki. Tunafahamu kwamba huwa ni mwanaume ambaye kila mara tunaona kwamba anafanyia promo Tembo kadi ile, na ni moja pia kati ya kitu ambacho alikuwa anapenda kufanya. Tunaweza tukasema alikuwa bado ni ambassador wa CRDB Benki, lakini sasa hivi ameweza pia kulamba dili ambapo ameweza kupata tena kuwa ambassador wa Sim Banking, kuweza kutuhamasisha sisi ambao bado hatujaanza kufanya Sim Banking na CRDB basi tuchacharike. E bana, watu wengi wamemsifia kwamba Kajala amekuwa the blessing kwa Harmonize. Amekuwa the blessing kwa sababu tumeona jinsi ambavyo anazidi kupata madili, anazidi kupata mashavu na vitu vingine kama hivyo ambavyo sisi tunazidi kushuhudia kila itwapo leo. Lakini Harmonize sasa kwa kututhibitishia haya ambayo nazungumza, akaandika katika akaunti yake ya IG, akaweza kutuandikia na kutudhihirishia kabisa kwamba kwanza anavutiwa na anaenjoy. Akaandika haya pana kunukulia, "It is a blessing working with number one banking CRDB Bank Plus." Unaona eh? Akasema nikukaribisha katika kampeni mpya ya #SimBanking. Huna haja ya kusumbuka, maliza kila kitu na simu yako ya mkononi. Me and my friend at Kajala Frida we pulled up last night. Afu akaweka vimoji vya kopa kopa viwili. Hii ikimaanisha kabisa ya kwamba ye mwenyewe anaenjoy na anafurahi kufanya kazi na benki ambayo inazidi kuhamasisha wateja wake, benki ya kwanza kabisa kibongobongo kwa huduma za kifedha ambayo ni CRDB. Lakini akazidi kuenjoy kwamba yote amefanikiwa kwa sababu nyuma yake amepata mwanamke ambaye ni msindikizaji mzuri. Akamzungumzia Kajala Frida, ni rafiki yake, ni mpenzi wake, na Mwenyezi Mungu akijalia basi anaweza akawa pia mke wake. Ndivyo ambavyo amezidi kutujuza Harmonize. Hilo ni dili nono ambalo amelipata kwa muda mfupi sana kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ni Kajala. Harmonize ana nyota huyu, boy is lucky huyu jamani. Mara tu kuwa kwenye mahusiano na Sara akaweza kupata mpaka lebo yake. Sasa hivi yuko na Kajala, tumeona ameweza kupata dili lingine tena. Sisi tunasubiri madili mengi kwa sababu yata happen, you know, eh? Na ataendelea kuchukua zaidi na zaidi madili mengine. Lakini pia watu wakawa wanazungumza, wanajudge kwamba ana deserve haya yote ambayo anayapitia Harmonize, ana deserve yani kupata hayo madili, anapata bless kama hizo, yuko na mwanamke wake pembeni na vitu vingine vingi ambavyo watu walivizungumzia. Na hii yote aliandika baada ya kupakia picha mbalimbali zikimuonyesha basi alivyokuwa akiwa anafanya makubaliano na CRDB Bank. I say, mambo yanazidi kuwa hot, mambo yanazidi kuwa so fire fire, kwa sababu watu wengi sana wanazungumza mambo tofauti tofauti, unaona eh? Wanazungumza kwamba Kajala anaweza kawa the bless kwa Harmonize, kwa hiyo wafanye mipango tu, mambo ya malizwe malizwe faster faster. Tutajua ni mambo gani hayo wananzengo wanayotamani, lakini mimi nimekudondoshea hilo dili nono ambalo amelamba Harmonize baada tu ya kuwa na Kajala, na mambo yanazidi kutaradadi jamani, penzi linazidi kuwa la moto kama hivyo ambavyo tunazidi kushuhudia kwenye mitandao ya kijamii. Unafanya tu kutufollow kule, unatutafuta kama Mwafrika, neno moja tu Mwafrika, unatupata sisi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hapa nakuwa nazungumzia IG, Twitter, lakini pia na Facebook. Hapo hapo basi usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kabisa kuhabarika na stori zetu. Mimi ni Ania na bye bye.